Ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba, na hapa tunaripoti kutokea Chalinze mkoani Pwani kuelekea mechi ya kesho kati ya watani wa jadi Simba na Yanga pale Kigoma. Tayari shamra shamra zimeanza, watu wakiendelea kutambiana, mashabiki wa Simba na Yanga wakiendelea kutambiana kwa staili tofauti tofauti. Hapa Chalinze leo imepigwa mechi. Mechi iliyopigwa hapa ni kati ya polisi, mashabiki polisi ambao ni mashabiki wa Simba na polisi ambao ni mashabiki wa Yanga wamekutana pamoja, lakini ndani yake pia walikuwepo pia wananchi ambao wanashabikia Yanga na wananchi ambao wanashabikia Simba, wananchi wa kawaida kabisa, raia wa kawaida, na wakatengeneza bondi kwa pamoja, kwa maana ya mashabiki wa Yanga ambao ni askari polisi pamoja na mashabiki wa Yanga ambao ni raia wa kawaida wanakuwa upande mmoja, na hivyo hivyo kwa upande wa Simba. Na matokeo mpaka dakika mwisho, wale mashabiki wa Yanga wamefanikiwa kushinda kwa bao 1-0. Kamanda wa jeshi la polisi wilayani Chalinze OCD Mdoe ndiye ambaye amewezesha kufanyika kwa mechi hii, na anasema lengo ni kuzindua pia uwanja hapa wa polisi Chalinze ambao utatumika pia na raia na wananchi wengine kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wanakuja pamoja, wananchi polisi wanakuwa jambo moja, ili pia kuendelea kupunguza vitendo vya uhalifu na kuendeleza ile polisi jamii.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Hussein Mdoe, ni OCD wa polisi hapa Chalinze. Leo tarehe 24 mwezi wa 7 2021 tuna mechi kati ya washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga, wote ambao ni askari polisi hapa. Huwa tunakuwa na utaratibu wa kuweza kukutana tunacheza. Kwa hiyo leo tunacheza tukijua kwamba kesho tarehe 25 huko Kigoma kuna mechi kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba kama ni utabiri kwamba mechi ya leo inaweza kaashiria kwamba nini kitatokea kule Kigoma. Lakini kwa nini pia tumeamua kuweza kukutana leo ni kwamba tunajenga kwanza afya zetu, tunajenga umoja wetu, lakini pia tunaunganisha wananchi, kwa sababu kujaribu kuangalia hapa tuna wananchi wa Chalinze wengi wamekuja kushuhudia na tumewaalika waweze kuja kitu kimoja. Lakini huu ni mradi kati ya miradi ya polisi jamii. Michezo ni mradi wa polisi jamii. Tukiwashirikisha vijana kwenye michezo, ina maana kwanza wanajenga afya zao, lakini pia ni mmoja ya mikakati ya kuweza kupunguza uhalifu. Na unajua kwamba wananchi watakuwa wako busy kwenye michezo, ule muda wa kwenda kuweza kufanya uhalifu sasa watakuwa hawana tena. Kwa hiyo anafanya mazoezi, anafanya michezo, tunawajumuisha raia, tunakuwa nao karibu. Kwa hiyo unaweza kupata taarifa za kiintelijensia kuhusu uhalifu, lakini tunajenga ile trust, ule uaminifu kati ya jamii na sisi polisi pia, kuweza kuona kwamba tunaweza kuwa kitu kimoja. Tofauti na zamani kwamba unajua kwamba ukimwona polisi unamkimbia, lakini tunataka tuwe kuweza kukaa karibu na raia ili tuweze kupata zile taarifa. Lakini vile vile kwa Chalinze tulikuwa tuna uwanja wa mpira kabisa mzuri ambao unaweza kusema tunaweza kufanya mechi zetu. Sisi hapa polisi Chalinze tumeamua kutengeneza uwanja huu na leo tunauzindua sasa. Ni moja ya mikakati ya kuweza kuzindua uwanja wetu, na utakuwa unatumiwa sio na polisi tu bali na jamii kwa ujumla ya Chalinze na wengine ambao ni nje ya Chalinze. Wanakuja, wanatumia uwanja, tunafanya mechi, tunacheza. Kwa hiyo unaona kwamba uwanja ni wa polisi lakini wanatumia wengine. Kwa hiyo ile trust niliyozungumza awali kwamba unajua kwamba inajengeka. Kwa hiyo na baada ya hapa nafikiri tuna nyama choma, tutakutana kwa ule umoja wetu baada ya mechi, tunakula nyama choma, tunafurahi, tunabadilishana mawazo, basi unakuta kwamba ule urafiki kati ya polisi na jamii unakuwepo. Hiyo ndio dhima zaidi.
Kesho natabiri mechi itakuwaje kwa Kigoma?
Kigoma utachimbika kwa sababu Yanga unajua mchezo wao jinsi walivyo. Tuliwashinda Simba kipindi kilichopita. Unajua kwamba Simba watachukua ubingwa na hiyo ni haki yao na wanastahili kabisa, lakini lazima tuwatandike. Kwa Kigoma huko mpira ametangulia huko, lakini sisi tupo hapa tunacheza sasa mechi ya leo. Kwa hiyo tukishinda Yanga, washabiki wa Yanga hapa polisi, basi unajua na utabiri wake ndivyo. Tukishindwa basi inawezekana ikawa hivyo, lakini tutashinda kule Kigoma.
Jina langu naitwa Nasa Ahmed Karama, ni diwani wa kata ya Bwilingu. Leo tuko hapa kwa ajili ya michezo ya maveterani wanaoshabikia Simba na Yanga. Leo kama unavyosikia mpira bado unaendelea, lakini mpira ulikuwa ni mzuri, lakini kikubwa tunamshukuru Afande OCD kwa plani zake, na sisi tuko nyuma yake tunamsaidia kwa kila plani yake anayoileta. Tulikuwa na tatizo la uwanja. Tulikuwa na uwanja wetu unaitwa Wanyundo, sasa hivi una matumizi mengine kutokana uko karibu ya laini ya umeme, kwa hiyo vipimo vimepunguza ule uwanja. Sasa uwanja umepungua, hauna sifa ya kuwa kiwanja. Sasa hivi Afande OCD ametoa eneo la polisi na tumeweza tena kujaza kifusi na tunaendelea na kutengeneza uwanja, hatimaye utakuwa uwanja mkubwa wenye uwezo wa mashindano.
Mechi ya leo unaizungumziaje?
Mechi ya leo ni nzuri kwa sababu timu zote zilileta veterani wazuri kama unavyoona vitumbo hivi, na wengine wapo huko mtawaona, lakini mechi ilikuwa imeleta hamasa. Sasa tumerudisha michezo Chalinze. Michezo ilikuwa kidogo imekufa. Na hata leo kuna timu yetu ya vijana imeenda kucheza Lugoba, nimeambiwa huko imeshashinda, imekuwa mabingwa wa mashindano ambayo huko yanachezwa Lugoba, na wasubiri kwa hamu wanakuja huko niwapokee vijana wangu, wamewafunga kata ya Lugoba. Kwa hiyo nina furaha huko tumeshinda, ingawa sasa matokeo ndugu zetu wa Yanga waliongoza kwa goli moja la offside, lakini halina maneno, ni sehemu ya mchezo. Hii ni mechi ya mashabiki wa Simba na Yanga.
Jina naitwa William Lawrence, ni askari wa polisi Chalinze. Tulikuwa na mechi ya kirafiki kati ya Simba na Yanga. Hii ilikuwa ni bonanza kati ya askari wote, lakini pia baada ya kuona mchezo unaendelea kunoga, tumeamua kuwakaribisha wananchi ambao ndo jamii ambayo tunaishi nayo, kwa sababu tunaona mambo mengi sasa hivi. Yaani michezo kwanza inapunguza mambo mengi sana. Kwa mfano asilimia kubwa ya vijana ambao wako hapa sasa hivi, labda kama kusingekuwa na mechi hii wangekuwa labda kwenye magenge ya wahalifu. Alafu kitu kingine, labda kwa sasa hivi vijana ambao tumetoka hapa sasa hivi, labda kama mfano kama kusingekuwa na mechi hii, labda wengine sasa hivi wangekuwa wanafanya anasa. Anasa hizo zingewasababishia magonjwa, uhalifu huo ungesababishia vifo. Kwa hiyo ombi letu sisi kama askari wa polisi Chalinze, tunaendelea kuwasihi vijana wajitokeze kwa wingi. Hapa ni polisi, wasiogope chochote, kwa sababu tupo kwa dhumuni letu la polisi na wananchi ni kuzuia uhalifu. Hii michezo inatujengea urafiki ambao raia akiona uhalifu unatendeka sehemu ni rahisi sana kuripoti kituo cha polisi, ili sisi polisi tuwe kwenye eneo la tukio ili kukomesha uhalifu.
Matokeo yakoje?
Sisi kama kawaida, sisi ni timu ya wananchi. Siku zote sisi hatuna papala, hatuna maneno mengi, maneno yetu ni ya kawaida tu. Yani chini sasa hivi, yani matokeo ya leo yaliyotokea Chalinze ndio yatatokea Kigoma kesho. Yani sisi hatuna shida. Hatuna shida. Hatuna shida. Hatuna shida kabisa.
Kwa jina naitwa Oswald Damian Petro, ni askari polisi wa jeshi la polisi Chalinze, kitengo cha upelelezi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi hii. Pia kwa kila sababu tunamshukuru afande wetu OCD kwa kutuunganisha michezo vijana wote wa Chalinze, hamna cha polisi wala vijana, wote tuko muunganiko mmoja kwa ajili ya kukomesha uhalifu na kuendeleza mambo yaliyo mema. Hapo unapotuona tunacheza mpira ni afya, ni kuonyesha kuwa jeshi la polisi na vijana wote pamoja na wananchi wote tuko sawa, ni kwa ajili ya kuleta amani na hamasa katika michezo hapa Chalinze.
Unajua matokeo ya leo ni sasa na kesho Kigoma itakuwa hivyo.
Hii kwa washabiki wanaweza wakasema hivyo, lakini mpira huwa unachezwa ni dakika 90. Sisi ni kwamba watani zetu sio kwamba matokeo ya hapa ndio matokeo ya kesho, bali hiyo ni utani tu kawaida, na mpira kufungwa, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna draw.